Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara ikiendelea hii leo kwa viwanja tofauti kuwaka moto hii leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, MBAO FC walikuwa wenyeji dhidi ya Singida United ambao wanaburuta mkia, na hata hivyo hii leo pia wameendelea kuwa na matokeo mabovu ambayo yanaonyesha dhahiri bin shahiri jua la Singida United linaendelea kuchwea, huku hii leo pia wakikubali kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa wabishi wa jiji la Mwanza kwa maana ya MBAO FC. Na hii leo MBAO FC walikuwa katika kiwango kizuri. Magoli ya MBAO FC yamepatikana kwa wachezaji watatu ambao wameipatia ushindi klabu hiyo, na maanisha goli la kwanza ambalo limefungwa na Musa Haji kabla ya goli la Herbert Lukindo na baadaye Jordan John kukamilisha idadi ya magoli matatu kwa upande wa klabu ya MBAO FC, kabla ya dakika ya mwisho Daudi Mbweni kuwapatia goli Singida United ya kufutia machozi na kufanya dakika 90 zikamilike kwa mchezo huo kwenda kwa ushindi wa magoli 3-1 kwa upande wa MBAO FC. Mara baada ya dakika 90 kukamilika, walimu wa timu zote mbili, ikumbukwe MBAO FC wameachana na kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu kwa maana Hemedi Morocco pamoja na Abdul Mutik Haj. Hii leo kikosi kilikuwa chini ya Agustine Malindi mara baada ya kuondolewa kwa hao makocha wawili. Sasa mara baada ya dakika hizo 90 nikazungumza na kocha Agustine Malindi kwa upande wa klabu ya MBAO FC.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu muhimu nyumbani. Tumesota muda mrefu bila kupata pointi. Ili kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, timu ilibaki katika mazingira magumu, nyinyi waandishi habari mmeona. Ilikuwa changamoto kwa sababu mwalimu ameondoka. Kwa hiyo ilibidi tufuate falsafa ya mwalimu ili kuendelea na kile alichokiacha mwalimu. Ndio ambacho kimetusababishia leo tumepata matokeo haya nyumbani. Tunaenda kucheza na Mwadui. Mwadui tunaiheshimu, ni timu nzuri. Na tutaenda kufanyia marekebisho. Tumecheza mpira leo lakini kuna mapungufu ambayo yameonekana. Tutaenda kuyafanyia kazi ili kusudi katika mchezo wetu ujao na Mwadui tuweze kupata matokeo.
Lakini kwa upande wa kikosi cha Singida United, kocha wa kikosi hicho kwa maana kocha msaidizi Zulkifli Mahdi amezungumzia kuhusiana na mchezo huo, lakini pia akizungumzia kuhusiana na hali tete ya Singida United kwa hivi sasa, licha ya kuwa yeye bado hajakata tamaa na msimamo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Lakini hali ya mchezo kwangu sio nzuri kwa sababu nimepoteza matokeo.
Pengine shida hasa ilikuwa ni nini mwalimu mpaka akapelekea mpoteza mchezo?
Nafikiri nyinyi mmeona kadi nyekundu imeniathiri. Vijana wangu walikuwa wanapambana kadri ya uwezo wao, lakini kadi nyekundu imeniathiri. Unajua kucheza ugenini mkiwa pungufu, wachezaji wanakuwa morale inakuwa inashuka, na hata mwamuzi anatakiwa awe makini sana katika mechi za ugenini. Kadi nyekundu kama ile ilikuwa sio sahihi. Kikubwa tunaomba tu mashabiki, viongozi wa mkoa na wanachama wazidi kuisupport timu yao, kwa sababu hii ndio timu pekee ya Singida. Sasa wakiendelea kuiacha kama hivi inazidi kuathirika. Kwa hiyo tunaomba mashabiki, viongozi wa mkoa wajaribu kuweka nguvu katika hii timu, kwa sababu mechi bado ni nyingi.
Lakini kingine ambacho kimejiri katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza ni kocha pia wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitashiriki michuano ya CHAN amekuja kuangalia katika mchezo hii leo ili kuangalia wachezaji ambao pengine anaweza kuwachukua kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya michuano hiyo ambayo inataraji kutimua vumbi mwaka huu. Huyu hapa pia alikuwa ni kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije.
Sidhani kuwa kuna mabadiliko yoyote kwa sababu makundi ni timu ambazo zilikuwa zimefuzu. Kwa hiyo yani timu yoyote ikiingia, sisi tumejiandaa kwa mashindano. Kitu tunafahamu ni kimoja tu kwenye mashindano yote ya haswa ya Afrika ni maandalizi ya wewe binafsi. Kitu cha kwanza, focus on yourself, focus na kile timu yako, kikosi chako, maandalizi, kwa sababu hii ni mechi, ni nchi inahitaji kila mtu ana nafasi yake. Kama nyinyi waandishi wa habari, hamasa mtatoa au mtasaidia kwa kazi yenu, jinsi mnapaswa kufanya kazi yenu ili mhakikishe timu inafanya vizuri. Pia wachezaji wanalielewa hilo, na kwa ujumla sisi ni maandalizi ambayo yatatufanya tupate kile ambacho tunahitaji kupata.
Ya bwana, mimi sina la ziada kutoka uwanja CCM Kirumba. Jina langu ni Haidal Maulid Mangula.